Na kutoka huko katika soka tunakwenda moja kwa moja hivi sasa katika talanta shuleni, na leo tunaangazia ile timu ya shule ya upili ya Maranda ambao wamesema mtaala huu mpya wa CBC umekuja na mambo mapya ya kwamba vipaji vikuzwe kutoka shuleni, ima unataka ama hutaki, lazima ufuatilie. Kwa hivyo wao wameanzisha mpango mpya wa kuunda viwanda, sema viwanja, kiwanja kimoja cha soka, kiwanja kimoja kitakuwa ni cha mchezo wa tenisi na volleyball. Msikize mwalimu wa michezo pamoja na walimu wakuu wa shule hiyo wanavyojipanga, kwa sababu ni timu ambayo imetesa sana pia katika michezo.
Uwanja ambazo tuko nazo hazitoshelezi, ndio maana tumeingia katika nafasi hii na kuamua kutengeneza uwanja zaidi. Hapa tulipo tunatarajia kutengeneza viwanja kama vitano. Kiwanja cha kwanza ni kile cha kandanda, ya pili ni ya mbio, athletic track complete. Ya tatu tunatengeneza ya rugby, ya nne tunatarajia kutengeneza ya hockey, alafu mwishowe tunatarajia kutengeneza pia swimming pool katika hii nafasi. Hii yote tunafanya kwa sababu tunatarajia kwamba kwa wakati ambao unakuja tutakuwa na new curriculum ya CBC. Kama shule tumeanza kujiandaa kwamba one of the pathways ni ile ya talent, na kama shule tutaweza kuwa na all the three pathways, na wale wanafunzi ambao watataka kuchukua hiyo pathway ya talents tutaweza kuwapatia nafasi kutumia hizi viwanja ambayo tunatengeneza kwa wakati huu.
Ya shule. Tunataka tuwatengeneze ili wanafunzi wapate vile ambavyo wanaweza cheza wakati msimu wao wa michezo zikifika. Sasa kwa sasa hivi tulianza pale mbele, tulianza na kung'oa visiki miti kama awali ilikuwa ni msitu kabisa.
Tukisalia pale pale katika mashindano ya katika michezo shuleni, na sasa tunaangazia tena, tuliangazia timu ile ya mpira wa vikapu kutoka Musingu, na leo tunaambiwa kuna